Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani na Urusi sasa ni rasmi wameingia katika vita baridi nyingine baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza ametuma manowari za kijeshi za nyuklia katika eneo lisilojulikana. Sasa rais wa Urusi Vladimir Putin ametuma meli za kivita huko Cuba na ni dhidi ya Marekani. Vita vya nguvu vya majini vya Urusi huko Cuba sasa vinaonekana. Bandari ya kihistoria ya Havana hivi karibuni imekuwa jukwaa muhimu la kisiasa na kijiografia, wakati meli za kivita za Urusi pamoja na manowari inayotumia nguvu za nyuklia zimewasili Cuba, kuashiria ushirikiano wa kina kati ya mataifa hayo mawili na ujumbe wa wazi kwa Marekani. Hii ni baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kwamba ametuma manowari za nyuklia ambazo hazijulikani zipo katika eneo gani, na hii ni katika kuitisha Urusi. Ni kutokana na kule ambazo zimetolewa na rais wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev. Ziara hii ya hali ya juu iliyoanza Juni 12 mwaka 2024 na kujumuisha meli za kisasa za kivita za Admiral Gorshkov na manowari ya nyuklia ya Kazan inaashiria onyesho kubwa zaidi la nguvu la Urusi na mshirika wake wa muda mrefu Cuba katika miaka mingi, ikitokea maili 90 tu kutoka pwani ya Florida. Admiral Gorshkov, mojawapo ya meli za juu zaidi za Urusi, ilianza safari kwa salama ya ulinzi ilipoingia katika bandari ya Havana, ishara iliyorejewa na mizinga ya Cuba kutoka ngome ya wakoloni wa karne ya 18. Kuandamana na meli pamoja na nyambizi za Kazan kulikuwa ni namna ya uokoaji wa meli za mafuta, lakini pia namna ya kuonyesha nguvu ya mvutano iliyoanzishwa na Donald Trump baada ya kutangaza kupeleka manuari za nyuklia. Hata hivyo, hili linaashiria ni vita nyingine baridi, vita vinavyoonyesha nguvu za nyuklia za mataifa makubwa Marekani na Urusi. Meli hii ambayo ni mojawapo ya meli za kivita za juu zaidi za Urusi ilitia nanga Havana. Admiral Gorshkov, mojawapo ya meli za kivita za juu zaidi za Urusi, ilitia nanga na kutumwa huku kunatafsiriwa sana kama jibu la kimkakati la Moscow kwa kuongezeka kwa mvutano na Washington, hasa baada ya Marekani kuidhinisha Ukraine kutumia silaha zilizotolewa na Marekani kwa mapambano ndani kabisa mwa Urusi. Hata hivyo, ni ishara nyingine kuonyesha kile kilichoelezwa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Kadhalika, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba manuari hizi ambazo zinatajwa na Marekani lakini na hata hizi za Warusi huenda zisitumike katika namna moja ama nyingine, isipokuwa tu ni katika kuhakikisha kila mmoja anaonyesha ukubwa wake katika jeshi. Benjamin Gedan, mkurugenzi wa programu ya Amerika ya Kusini katika chuo kikuu cha wasomi cha Wilson Center chenye makao yake mjini Washington, ameelezea maoni hayo akisema meli za kivita ni ukumbusho kwa Washington kwamba haipendezi adui anapoingilia eneo la ng'ambo. Aliongeza akisema kwamba inawakumbusha pia marafiki wa Urusi katika eneo hilo wakiwemo wapinzani wa Marekani, Cuba na Venezuela, kwamba Moscow iko upande wao. Maafisa wa Cuba hata hivyo walipuuza umuhimu wa ziara hiyo wakiitaja kama mazoezi ya kawaida na taswira ya urafiki na ushirikiano wa mataifa rafiki kwa Havana. Wizara ya mambo ya nje ya Cuba imesisitiza kuwa kusimama huko hakukuwa tishio kwa eneo hilo na kwamba hakuna meli yoyote ya Urusi iliyokuwa na silaha za nyuklia. Jeshi la Marekani lilifuatilia kwa karibu meli hizi za Warusi, ikipeleka meli kama USS Truxtun, USS Donald Cook na meli ya walinzi wa pwani ya USCGC Stone pamoja na mali ya anga kama vile ndege za upelelezi za P-8 Poseidon. Licha ya uangalizi huo wa karibu, maafisa wa Marekani akiwemo mshauri wa usalama wa taifa wa White House walishikilia kuwa mazoezi hayo ya majini yalikuwa ya kawaida na hayaleti tishio la moja kwa moja kwa Marekani. Hii ilikuwa ni mwaka uliopita. Hata hivyo, walisema Urusi inafanya mazoezi haya hayatoi tishio kwa Marekani, lakini kupelekwa kwa meli hizi na nyambizi hizi ni jibu dhidi ya kile kinachofanywa na Rais Donald Trump wa Marekani. Ziara hiyo pia iliambatana na mkutano wa Moscow kati ya waziri wa mambo ya kigeni wa Cuba Bruno Rodriguez na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov, ambapo Rodriguez alielezea Cuba kukataa upanuzi wa shirika la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini NATO kuelekea mpaka wa Urusi. Hii inaangazia kuimarisha uhusiano wa kisiasa na kiuchumi Kati ya mataifa hayo mawili wakati wa mzozo wa Ukraine na hitaji la Havana la usaidizi wa kiuchumi kutokana na vikwazo vikali vya Marekani. Meli za Warusi zilikuwa wazi kwa matembezi ya umma huko wa Cuba wakiwa wamejipanga kando ya bahari kushuhudia kuwasili kwao. Ni jambo la kirafiki uhusiano kati ya Urusi na wa Cuba, alisema Maideis Perez, moja kati ya vijana wa umri wa miaka 29 ambao alikuwa katika maeneo hayo. Meli za kivita ziliondoka Havana mnamo Juni 17 baada ya ziara siku 5, lakini zimerejeshwa tena, hii ikiwa ni ishara ya kwamba lazima Urusi ionyeshe Marekani kwamba ina uwezo wa kufanya lolote baada ya tangazo la rais wao Bwana Donald Trump. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.